Majina naitwa Steven Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni na mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wa jiji la Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kipunguni kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kumshukuru mkuu wa wilaya wa Ilala, kumshukuru meya wa jiji la Dar es Salaam na naibu meya, kumshukuru mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kumshukuru mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa, kumshukuru mhandisi mkuu wa jiji la Dar es Salaam, kumshukuru meneja wa TARURA mkoa wa Ilala, kumshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kipunguni B Fred Mbena kwa kazi kubwa. Tulikuwa na kero kubwa ya madimbwi pale Moshi Bar. Hii kero ni ya muda mrefu, lakini kama diwani kwa kuweza kushirikiana na viongozi ngazi ya juu, mbunge, kumshirikisha meneja wa TARURA, angalau sasa kwa dharura hii iliyoko pale tumeweza kupata mawe kwenye yale madimbwi korofi, kuyapanga mawe, kisha vitawekwa vifusi kwa juu ili ile adha waliokuwa wanaipata wananchi wa kata ya Kipunguni, kata ya Majohe, kata ya Kivule na wale wote wanaopita kuelekea Bomba Mbili na Msongola waweze kupita kwa raha bila shida, baada ya kero kubwa ya madimbwi ambayo yamekaa muda mrefu. Tangu usiku vimeanza kuletwa vifusi pale na leo wanaendelea. Naamini hii ni kwa udharura, lakini tayari TARURA wameshatenga fedha kwa ajili ya ukarabati mkubwa, wakati tunasubiri phase 2 DMDP awamu ya pili, ili kile kipande kiweze kuwekwa lami kuanzia Mombasa, Mazizini, Moshi Bar, kwa Mkolemba mpaka Kivule Mwembeni. Pia awamu ya pili tunawekewa barabara ya lami kutoka Moshi Bar kwa Diwani Bomba Mbili hadi Msongola. Kwa ni waombe wananchi wa kata ya Kipunguni na wale wote wanaotumia barabara hii wawe wavumilivu. Serikali yetu ni sikivu, inaendelea kupambana kuhakikisha kero ya barabara katika jiji la Dar es Salaam linakwenda kuwa historia.